Humu nchini wanakumbwa na msongo wa mawazo kutokana na hali ya sasa, huku walimu zaidi ya 100 wakijitia kitanzi chini ya miaka 3. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Laban Shikokoti kutoka Kisumu ni kwamba idadi kubwa ya walimu hao imejikita katika michezo ya bahati nasibu kutokana na mapato yao ambao hayatoshelezi mahitaji yao, huku wito ukitolewa kwa viongozi wa vyama vya kutetea maslahi yao kuangazia matakwa ya walimu hao wakati wanaingia katika mkataba na serikali.
Mchezo wa bahati nasibu wa Aviator umetaja kuchangia pakubwa katika msongo wa mawazo unaowakumba walimu, ikizingatiwa baadhi yao huucheza ili kuongeza kipato, lakini matokeo yake huwa kinyume na matarajio yao, hali ambayo washikadau katika sekta ya elimu wakiongozwa na afisa mkuu mtendaji wa chama cha walimu wa kike nchini KEWOTA, Benda Opande, Scott Jackson ambaye ni rais wa chama cha walimu vijana katika kaunti ya Kisumu, Jacinta Ndegwa ambaye ni mweka hazina wa chama cha walimu wa kike nchini KEWOTA na Mercy Ochieng wanasema ni hali ambayo inahitaji kuangaziwa kwa kina.
The main cause that we are discovering through our online surveys is actually an issue of finances. Once the finances are down, it affects even family affairs, and it affects their performance in school, thereby affecting the quality of education. It is an open secret that Aviator has made a lot of teachers lose their lives, because sometimes they borrowed a loan and it goes with that aeroplane that we all know.
And you find that some of them cannot even be able to educate their children. We have done a lot of data collection and we have proof. As KEWOTA, we are paying fees for some of our members.
Wakizungumza katika eneo la Kolweny katika eneo bunge la Nyakach, kaunti ya Kisumu, wamesema walimu hao wanakabiliwa na hali ngumu na kwamba visa vya kujitia kitanzi vinazidi kushuhudiwa katika sehemu tofauti tofauti na kutaka hali hiyo kuangaziwa kwa kina.
So in many of the programs that we have, we are targeting methods of trying to increase money in the teachers' pockets.
We call upon the government so that can institute this kind of functions whereby they identify those who have been addicted in gambling. They can also set a camp somewhere so that they can be cancelled. The only way is canceling them.
The government should come in through even the county government, partnering with KEWOTA in all these counties to ensure that this mental illness, it is cured.
Kutokana na hali hiyo, wito umetolewa kwa viongozi wa miungano ya kutetea maslahi ya walimu kufanya mazungumzo ya kina na wizara husika ili kuikabili hali ya sasa. Laban Shikokoti, TV47, Kisumu.
Mtazamaji.